Tanzania popote pale ulipo. Hii hapa ni Kilwa Online TV. Jina langu naitwa Athumani Mhina. Kipindi Fungua Pazia. Fungua Pazia ni kipindi ambacho kinakuelezea mustakabali mzima wa siasa, uchumi na utamaduni. Langu jina naitwa Athumani Mhina. Karibu sana. Na tulipata bahati ya kutembelea jimbo la Mbagala, wilaya ya Temeke, kata ya Mianzini, mtaa wa Mianzini, na kukutana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Mianzini, ambako mwenyekiti wa serikali ya Mianzini tulizungumza naye habari nyingi sana. Mimi sina mazungumzo mengi, bali hebu tumsikize mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mianzini nini alichokiongea. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Abdalla Ngengae, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mianzini, kata ya Mianzini, katika manispaa yetu ya wilaya Temeke, katika jimbo la Mbagala. Napenda kwa nizungumzie au kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan, baadhi ya miradi mbalimbali ambayo ameleta katika jimbo langu la Mbagala. Hususan Mheshimiwa Rais mama yangu Samia Suluhu Hassan, cha kumshukuru cha kwanza katika miundombinu ya barabara. Ukiangalia kwa sisi wakazi wa Mbagala, changamoto kubwa zilikuwa katika barabara. Na barabara yetu kubwa kabisa ni ya kutoka Mbagala kwenda kufanya utaratibu na wenzetu wa Kariakoo, Buguruni na sehemu nyingine mbalimbali. Sasa miundombinu yake ya kipindi hapo cha awali ilikuwa ni barabara moja, lakini tangu aingie madarakani mama, nadhani sasa hivi Mbagala kuna stendi kubwa mwendokasi, lakini pia kuna mradi wa BRT ambao tayari umeshamalizika, bado ukabidhiwa tu. Na kwa sasa hivi ukiangalia Mbagala tuna barabara ambayo nzuri na huduma za kijamii sasa hivi ni masaa 24. Miundombinu mingi ambaye mama kaboresha. Leo hii tuna stendi kubwa kabisa katika mtaa wangu wa Mianzini. Stendi hiyo kubwa ni hii stendi ya mwendokasi. Katika stendi zote za mkoa wa Dar es Salaam, niseme kabisa tuache ile stendi ambayo ya Mbezi. Katika stendi ni stendi kubwa ambayo iko Mbagala, ambayo ina asilimia kubwa karibuni ekari 27 ambayo imechukua katika hilo eneo na ndio imefanya stendi kuu katika stendi zote za BRT.
Kama ulivyomsikia mwenyekiti, kuna vitu vingi ameongea, lakini bado alikuwa bado hajamaliza kuongea. Tuliendelea kuongea naye mwenyekiti. Anasema wao walikuwa wana shida sana ya jengo la ofisi, lakini sasa hivi hebu tumsikize mwenyekiti.
Lakini pia katika shughuli za mama tangia kamate nafasi hii tunaacha baadhi ya miundombinu, lakini pia katika baadhi ya mahospitali. Leo hii Mbagala tunajengewa jengo kubwa kabisa la ghorofa 6 katika hospitali yetu kubwa ya Mbagala za Kiemu, na hilo jengo sasa hivi tayari wakandarasi wako site, limeshaanza katika hatua za chini, na nadhani baada ya miaka miwili hilo jengo litakuwa limefanya nini, limeshakamilika. Kwa hiyo sasa hiyo hospitali ya Mbagala sidhani tena kwa sisi wakazi wa Mbagala tutakuwa na shida ya huduma kama tunavyofanya kwa wenzetu kule Temeke, tunaenda kule Kulindikana, lakini kwa jengo lile la ghorofa 6 litakuwa limeokoa asilimia kubwa sana ya baadhi ya wakazi wa Mbagala kupata huduma sahihi. Lingine katika uboreshaji bado wa miundombinu, niseme kabisa katika awamu ya sita ya mama, sisi naweza nikasema tunazungumzia watu wa Mbagala. Kwanza tuseme kametugea si miradi mbalimbali. Ninapozungumza miradi mbalimbali, sasa hivi ukiangalia kipindi hicho wakati mimi niko madarakani tumeingia, tulikuwa tuna majengo ya ofisi ya kata wala majengo bora ya ofisi ya serikali za mitaa. Lakini nadhani tangu aingie mama madarakani, leo hii tuna jengo bora kabisa la ofisi ya kata ambao limejengwa kwa gharama kubwa kabisa kupitia halmashauri ya manispaa Temeke. Lakini yote imekuja kutokana na uongozi mzuri wa mama katika kusimamia fedha za kiserikali. Lakini pia hata sisi wenyewe sasa hivi na ofisi nzuri. Hivi hapa ninavyoongea nipo katika ofisi yangu ya serikali ya mtaa, japo ndio ipo katika ukarabati wa kumalizia malizia mwishoni kabisa, lakini huduma za kijamii wananchi wanapata na wanakuwa katika sehemu bora na salama. Na kingine bado mama anaboresha miundombinu, na kupitia katika kata yetu ya Mianzini au jimbo letu la Mbagala kuna miradi mbalimbali ambayo inazidi kuendelea. Kwa mfano kwangu mimi kuna mradi mkubwa wa maji Ambayo tayari mabomba yameshasambazwa katika maeneo yote kabisa, na kwa sasa hapo katika majaribio. Nadhani akishaanza kazi, sisi tena wakazi wa Mianzini shida ya maji tutakuwa tumesahau. Lakini yote inaonekana kabisa ni shughuli kubwa ambayo anaifanya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jitihada ambazo anazifanya. Kiukweli hata mimi sikutegemea kabisa kipindi hiko wakati Samia anaingia madarakani, nikasema kabisa mwanamama huyu katika majukumu ya kweli atayaweza, lakini kiukweli sijategemea. Lakini kwa sasa ninamwamini vya kutosha kabisa na uhakika baada ya miaka kadhaa, naomba Mungu amwekee hai, baada ya miaka kadhaa inawezekana mkubwa kabisa tukapata vitu vingine vingi kupitia sisi watu wa Mbagala, tofauti na hivi ambavyo vilikuwepo sasa hivi kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kiukweli anatupenda sana, maana usioshukuru la leo huwezi ukashukuru lingine la kesho. Sisi kwanza tunashukuru kama sisi wenye viti wa serikali za mitaa, ametujengea heshima kubwa kabisa. Sasa hivi tunalo la kuongelea, hata kwenye mikutano huwa tunayasemea haya, tunazungumzia miradi ambayo imeletwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kiukweli miradi mingi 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 sana, nikianza kuhesabu hapa sitoimaliza kupitia katika kata yangu.
Yep, asante mpenzi mtazamaji wa Kilwa Online TV. Mengi ambayo tumeyasikia kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mianzini, vingi amevizungumza vilivyofanywa na vinavyoendelea kufanya katika serikali yetu ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Vingi amefanya, utekelezaji mwingi umefanywa. Mdhani wewe mwenyewe unaona, mimi na wewe tumuunge mkono mama katika jitihada na kushikamana naye katika serikali yake ya awamu ya sita. Hii hapa ni Fungua Pazia. Fungua Pazia inafungua pazia pale palipokuwa pamefungwa pazia, basi Fungua Pazia imefungua. Sasa tunakuomba wewe Mtanzania uliye ndani ya Tanzania na aliye nje ya Tanzania, unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya Kilwa Online TV. Utatufollow vile vile kwenye Twitter unaandika Kilwa Online TV. Ukienda kwenye Instagram andika Kilwa Online TV, lakini kwenye Facebook unaandika tu Salama Kilwa Yetu Salama. Ukija kwenye TikTok andika tu Kilwa Online TV, utatupata. Mpaka wiki nyingine wakati kama huu, basi tukutane tuzungumzie Tanzania yetu. Tumuunge mkono mama katika kuendeleza Tanzania yetu. Chao.